Tanzania Prisons wa Lipuli, Sokoine Mbeya, Yanga watakuwa ugenini dhidi ya Coastal kwa Tembo. Mechi imekuwa ina gumzo sana hii kufuatia matokeo sare tatu mfululizo kwa Yanga. Kocha ulifundisha situation kama
Na alifundisha na nakumbuka alikuwa na malalamiko wakati wa mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga msimu uliopita, kwa sababu baada ya pale alitoka akaelekea kama sio Arusha, Singida.
Singida.
Yeah, anaweza kana reference nzuri akaimba wimbo anaoujua.
Zahera, hali huwa inakuwaje kuelekea game kama hivi? Yaani timu iko kwenye mazingira kama haya, sare tatu, timu kama ya Yanga inayohitaji matokeo kila siku, mashabiki wanahitaji matokeo kila siku, alafu unakwenda kucheza na Coast ambayo iko kwenye kiwango bora kwa siku za hivi karibuni, ingawa mechi iliyopita imepoteza, lakini Coast dhidi ya Yanga inakuwa sio mechi rahisi.
No, nadhani kufuatana na ile wanaita mkifaransa conscience professionnelle. Conscience professionnelle ni kusema kama ile sio tena kitu ya mwalimu, kiongozi. No, ile inakuwa responsibility ya wachezaji. Unasikia? Responsibility ya wachezaji wenyewe, mnakutana, tunapigwa mechi hatupigwe. Tunacheza mechi tatu, mechi tatu ni pointi 9. Na pointi 9 tunapata pointi 3.
Yeah.
Eh?
Yes.
Wenyewe wachezaji mnaweza fanya kikao yenu. Coach ataleta mambo kweli, atawapatia na
Maelekezo.
mazoezi ya kuweza kubadilisha jinsi wanacheza na atawaletea na masumizo yenyewe itawapatia tena ile motivation ya ila kitu kikubwa sasa inakuwa ni wachezaji wenyewe. Wachezaji wenyewe wanapaswa kukamata mambo kwa mikono, ile mkifaransa tunaweza prendre les choses en main. Wanapaswa kuikamata wao wenyewe mikono yao. Unasikia? Na wanasumulia kwa kusema kama jamani, angalia iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tunapaswa kila mchezaji wa Yanga kesho, ni kesho mechi, ni kesho.
Yeah. Kesho kutwa
Kesho kutwa kesho
Yeah.
Jumapili.
Kesho kutwa.
Yeah.
Jumapili.
Kila mchezaji wa Yanga akapandisha live, no, niveau live yake ya mchezaji wake.
Morali. Kiwango.
Akaipandisha wote, kila mchezaji akapandisha. Sioni chochote kenye kosa yenyewe atafanya mbele ya Yanga.
Sasa hapo hapo wakati
Kupandisha kiwango kwa maana ya kujituma kwenye mechi.
kwenye mechi, okay.
Yes.
Sasa wakati tunazungumza hawa wachezaji kuongeza kiwango, kumekuwa na story ambayo nafikiri sio ngeni kuhusiana na uongozi wa Yanga kukanusha taarifa ambazo zilisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baadhi ya wachezaji kugoma kufanya mazoezi wakidai mishahara pamoja na posho zao kupitia kwa afisa habari wao Hassan Mgole ambaye amekanusha taarifa hizo, si ndivyo? Kulikuwa na taarifa kwamba sijui GSM analipa baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili wenyewe, lakini pia imetoka taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wameonekana kugoma, akiwemo Lamine Boro, sijui Niyonzima, sijui Ngasa, sijui yani stories zilizosambaa sambaa leo. Kwanza wewe kama kocha, kama ingetokea kitu kama hicho kwa wewe ndo kocha wa timu, alafu unasikia story kwamba kuna mgawanyiko wa maslahi, yaani kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa huku imekuwa tofauti kwa wengine, ungechukua hatua gani?
Ya kwanza kufatana na ile, nadhani kama hii ni mambo ya wale watu wanaandika mavitu ya ovyo, wanaamka asubuhi anaandika kwa kuvuruga timu, wanaandika vitu ya uongo, vitu ya ovyo.
Ndio.
Unasikia? Nadhani percentage 100 kwa 100 ni ile. Ni mtu mmoja aliamka asubuhi akavuta bangi, sasa niandike hivi kwa kuvuruga Yanga, acha ni kwa kuvuruga Yanga acha niandike kuna wachezaji wanalipwa wengine hawalipwe.
Kapuliza.
Jamani, watu kama GSM, watu wa akili hiyo, mnaweza kama wanaweza kufanya kitu kama hiyo? Haiwezekani.
Haiwezekani hiyo eh?
Haiwezekani. Haiwezekani. Na ile wakisema kama kuna wachezaji walilipwa, nani wachezaji wa Yanga walipwa tarehe 20 wala tarehe 15. Wachezaji wa Yanga wanalipwa mwisho wa mwezi.
Mwezi.
Sasa walitoa ile habari wapi ya kusema kama kuna wale walilipwa kwa kutuma wachezaji wengine wagome mazoezi wiki hii au jana au juzi? Sinaonekana ni cha uongo. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na ingetokea, ingekuwa kwa mimi coach, hata kama ilikuwa siri, mnaita siri,
Kwa mfano kwa wewe sasa.
Yes.
ilikuwa ya kufichwa. Mchezaji wakati alikuya walisema kama tajiri fulani na tajiri fulani wao watakuwa wanamulipa yeye hivi, na wakia wengine timu ndio itakuwa nawalipa, na wale wenyewe tajiri alisema atalipa, wanakuwa wanalipwa kila siku, mwezi kamalizika au wengine walipe. Ikatokea na nikasema, nikajua mie coach, nitaenda tu moja kwa moja, stop stop. Nawaambia wale wa viongozi kama ni kweli haiwezekani na hatuwezi endelea hivi. Na mie nikakuwa coach, naweza mimi nikasema kama mvunje ile nani, Siwezi endelea na nyinyi.
Lakini kocha Kwa nini?
Kwa nini? Sababu
No, subiri kwanza. Kwani ngoja, subiri kwanza. Kwa nini?
Navunja pale pale mkataba, nawaambia mimi siwezi endelea na nyinyi. Sababu gani? Sababu kama mnaendelea hivi, mnanitakia mabaya, mnanitakia timu yangu ikufe, timu yangu isiendelee. Wewe tunafanya mazoezi saa 2, jua kali, si wote wachezaji tunakimbia namna moja, tukarudia nyumbani moja, akaunti yake inajaa, mimi nende nilalamike. Sasa mtacheza yeye. Mtacheza namna gani?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ile haiwezekani.
Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo coach. Kipindi ambacho unafundisha Yanga, nafikiri ilikuwa ni msimu wa kwanza kama sio wa pili, kipindi ambacho Beno Kakolanya alitoka kwenye national team, walitoka nafikiri ni Lesotho kama sikosei.
Walitoka Lesotho.
Walitoka Lesotho, Walicheza Beno waliporejea na Gadiel na Kevin.
Na Kevin. Yeah.
Nafikiri ni Beno alionekana alikataa kujiunga na timu ilikuwa kule kanda ya Ziwa, akishinikiza madai yake, si ndivyo?
Yeah.
Lakini Yondan pia naye alikausha, alichelewa kwenda, alijiunga nafikiri ni Gadiel peke yake. Yote hii ni katika kudai maslahi. Iweje leo useme kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani? Kwa sababu ndani ya Yanga kuna watu ambao walikuwa wanapewa kipaumbele, wengine vitu kama hivyo. Iweje leo useme kwamba ikitokea chini yako ungeweza kutoka? Kwa nini Beno Kakolanya kwa maslahi yake wao kuweza ku
Bo, unajua kipindi ile wakati mimi nafika wanasaini wachezaji Beno Kakolanya, sijue, mimi sijue wachezaji gani, walimuaidia nini, walimwambia watampatia nini, mimi sijue. Ile program ya kusema kama wanasaini mchezaji watampatia kiasi fulani, mie kocha sina habari hata moja. Okay? Kocha anakia kusikiliza, anakia kusikia mambo wakati mambo yanawaka moto, wengine walilipwa, wengine hawakulipwa, unasikia?
Ndio.
Mimi nakia kujua nyuma wakati ilishafanyika.
Yes.
Unasikia me coach na ile ndio inakuwa shida kufuatana na pia saa moja hapa Tanzania. Ile wanatia makamati ya usajili, wakati wanasajili watu, wanasajili wachezaji, kocha ana habari, anajua na kiasi gani wanapatia wachezaji, saini fee utamlipa pesa ngapi, ile mimi sijui. Unasikia? Na management ile ya Ulaya, Arsene Wenger hawezi kujua nani, hawezi kufanya kitu ya kusema kama wanamsanya huyu nani Lacazette, sijue mshahara gani wanamupa, sijue nani saini gani wanamupa, haiwezekani. Wenger anapaswa kujua nani vitu vyote vinafanyika, na yeye ana participate, anaingia mwile mazungumzo na ule mchezaji na wa agent wake kwa kujua kiasi gani anapaswa kumpatia. Hapa Beno Kakolanya wanamwambia watampa milioni fulani, fulani watampa milioni fulani. Mimi sijui, kocha ajue. Unaona, ile iko shida kubwa. Iko shida kubwa. Njoo, hawezi kuniuliza kama mie naona ile situation ilikuwa je, na kweli wakati wangu kama mimi najua huyu mtu iko fulani, iko hivi na huyu iko hivi, hamwezi kupatia moja na kuacha kwa mwingine.
Kwa nini yaani kwa nini wewe wakati unajua tayari situation iko hivyo, kwa hiyo uliamua kuweka pembeni kabisa au ulikosa kutumia busara ku treat?
Hapana, hapana, no. Kuamua kumtoa pembeni ilikuwa nini? Ilikuwa shida namna gani alifanya wakati anatoka national team. Unasikia? Wakati unatoka national team inafaa unapigia coach simu, coach angalia, coach mimi wakati nalisanya waliniambia watanipa hivi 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 hivi. Okay? Mpaka leo hawajanipatia. Mimi coach nitatoka naenda nazungumza na viongozi. Jamani, kwa mchezaji alikuwa ananiona, ananiambia hivi, napaswa kumpatia hivi hivi hivi, okay? Na viongozi sasa wataniambia oh, problem situation iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi. Okay? Sasa Beno Kakolanya tunacheza mechi ya Ndanda. Beno Kakolanya tuko Kempo hotel ya Newfoundland. Yeah. Tuko Kempo. Saa 7 ya usiku ule mtu wa security anakuja ananipigia chumba. Anakia koko koko kocha, kocha, natosha lala. Beno Kakolanya anaondoka. Anasema anaondoka, anaenda wapi? Oh, anasema kama viongozi wanamdanganya hivi na hivi hivi. Sio kweli. Alishaondoka, asema hapana, iko hapa, muite. Anakuja. Beno Kakolanya anakuja ananiambia, kocha, no mie wakati ilikuwa hivi naliomba pesa ama waliniambia mamangu yuko mgonjwa, naliomba pesa wakaniambia watanipa, mpaka leo wananisumbua. Sasa mimi Beno, tulikula saa 2, Unangoja saa 7 ya usiku, watu wote washalala, njoo ukamate decision ya kuamuka tu uondoke. Sababu kana ukia kuniambia mambo hayo, kesho nikapigia viongozi, nikamwambia bakia, na akacheza mechi ile. Na mechi ile nadhani tulifanya 1-1. Kesho yake nikamwambia viongozi, namna gani, mlifanya hivi, mlifanya hivi, mlifanya hivi. Unasikia?
Ndio.
Sasa kitu ilifanya difference ya Beno na Kevin ndani. Wanaenda national team, wanarudia, sisi tulikuwa tulishasafiri. Manager ananipigia simu ananiambia kocha, Beno anasema hawezi kuja. Hawezi kuja, hawezi kukamata ndege kwa kuja huku sababu ya pesa yake.
Okay.
Okay? Mie nikasema okay, kisha anasema hawezi kuja, muache. Wakati tutarudia tutaangalia namna tutafanya. Kevin akanipigia simu, ananiambia kocha, mimi nilikuwa na hivi na hivi na hivi na hivi, akaniambia naliumia nani, hata kama anadanganya
Akakueleza Okay.
Kufanya mawasiliano.
ananiambia okay, ananiambia kitu hata kama unadanganya.
Yes.
Kuna wachezaji mwingine anamwambia kocha, mimi na ara, kumbe are kusudi asifanye mazoezi, anajua leo mazoezi ni ngumu.
Asifanye mazoezi.
Okay, anajua na ara au niko na kichome. Kevin ananipigia simu ananiambia nani iko hivi iko hivi. Bo, wakati unashaniambia vile siwezi kukuadhibu, siwezi kukupatia punition.
Respect. Okay.
Okay. Lakini kakuna wakati unarudia nani tunampigia siku kwa akuje, anasema hakuna, mimi siwezi kuya. Unasikia?
Aligoma kwa hiyo.
Anaumia, anasema mimi siwezi kuya, kama unipatie pesa yangu mimi siwezi kuya. Wachezaji wakaenda kumuona. Wachezaji karibu wane wakaenda nyumbani kwake, hapana, wewe kwa wewe tu nani kwa mazoezi. Juu mimi nalifanya ile nani pact. Pact ni kusema kama bwana, hatuna pesa ila twende njia moja mpaka mwisho wa ligi, usigome, usifanye hivi. Ile pact tulifanya. Iko sababu mnasaini mkataba. Tulisaini mkataba wa mazungumzo.
Mazungumzo ya.
Okay?
Nadhiri ile kwamba yes, yamini, kubadilishana yamini,
Isikuwe hivi, isikuwe hivi, isikuwe hivi.
Okay.
nadhiri, akili yetu ikae pamoja.
Ya, na ile pact wachezaji wakaenda wakamuuliza, bwana, si unajua kama kocha hapendi hivi, anasema hivi, anasema hivi. Akamwambia mie siwezi enda kumuomba kocha chochote, siwezi enda kumuomba samahani, mimi sikukosea, ni pesa yangu.
Kwa kifupi ni kwamba Beno alikuwa jeuri dhidi yako.
Haikuwa sema alikuwa jeuri juu yangu, yeye mwenyewe ndio alichakula ile njia ya kusema kama mimi siwezi kuomba.
Kwa hiyo hata ya maneno anasema kwamba ulikuwa unamtengenezea mazingira bwana Klaus Kindoki kwenye nafasi ya goalkeeping ya Yanga, ni maneno tu ya mtaani tu kwamba inawezekana alikuwa anataka kumtengenezea mazingira bwana Klaus Kindoki.
Lakini labda mimi nilichoelewa utofauti wa vitu viwili. Kwa hicho ambacho anasema anaweza kuresign ni kwenye mishahara ambayo lazima mpaka uniform.
Okay.
Kwenye signing fee kuna kwa mifumo hii ya timu huwa inawezekana mtu mmoja mmoja akawa amekubaliana. Kwa mfano kamati ya usajili ikaomba labda wadau wake watano wasaini wachezaji wa status fulani na amount fulani, wakakubea jukumu la kumlipa mmoja mmoja, labda bwana Ibrahim tusainie striker fulani ambaye tumeshazungumza naye kwa mahitaji ya kiufundi. Jukumu la yule kulipwa, wewe ukakosa kulipwa, inategemea ulikabidhiwa kwa mtu wa aina gani na financial status yake ikoje na kwenye kutekeleza haya.
Okay.
Inapokuja kwenye salary ni swala la kusubiri mwezi, tarehe imefika, yes, kama wewe inakuwaje ndani ya timu moja.
Okay.
Hapa kidogo ilikuwa shaka, ndio maana anasema kwamba yeye angaliondoka kwenye timu, angeresign. Na nitoe mfano, kuna taasisi moja hapa nchini inafanya kazi pia za football hii. Kuna mtu ambaye kwenye ajira yake alikuwa anaweza kulipwa vizuri sana kama kiongozi, lakini na alikuwa ni mwenzetu kutoka Ulaya huko, lakini wale wa chini yake ambao wanamsaidia hawalipi na wanakopesha nguvu kwa muda mrefu.
Ile haiwezekani.
Yule jamaa alichofanya ndio ilikuwa sababu ya kuresign, kwamba mimi naondoka kwenye taasisi nalipwa vizuri na sitaki kuweka bayana mshahara wake ulivyokuwa, lakini anakwambia bora ni rejee nikasote upya Ulaya kuliko mimi nionekane mfalme wakidhi mahitaji yangu, alafu naofanya nao kazi kwa asilimia kubwa, yes, hawapewi chochote.
Kweli.
Sawa sawa bwana, subiri kwanza.
Chuji, huu mfano na ukumbuka mfano wa Kari Ngonga Ngara wa Majimaji.
Yeah.
Aliwaambia viongozi wa Majimaji, sitarudi kwenye timu kuja kuanza nayo maandalizi ya msimu mpya pre-season endapo kama hamtanihakikishia maisha ya watu ambao wanafanya nao kazi. Mimi ni kocha, napeleka maarifa kwao, lakini kama wao wanacheza wakiwa na stress ya mjawalipa, mimi siwezi kuwa kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wachezaji, yani unaweza kama umtoa kocha mbali, leo kama unamlipa wachezaji walipi, No way out, huwezi kupata kitu kwa sababu wanaotenda uwanjani sio kocha, ni wachezaji.
Hivi mnafahamu kwamba Mwinyi Zahera kesho pia tutakuwa naye hapa jioni saa 10 jioni mpaka saa 12 tutakuwa naye hapa ndani ya Saturday Sports.
Na ile ligi ile iliyopita
Unataka kumwaga lingine tena?
Yeah.
Kwamba
ilitokea mara mingi, unatoa mfano, unasema mfano.
Yeah. No.
Ilitokea mara mingi yenye kikosi ya kulipa watu wote haitoe.
Yes. Wote.
Kikosi ya kulipa watu wote pesa ilikuwa wakati tulikuwa na hali mbaya, haikuwa mingi, haikuwa mingi kulipa watu wote.
Yes. Yeah.
Na mara mingi mimi naambia walipe wachezaji, mimi sikulipo.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana.
Mara mingi uliza wachezaji na naambia viongozi wale viongozi wakati mbele ya uchaguzi kufanyika mimi nikamwambia kwanza mimi msilipe, mlipe wachezaji.
nao mpaka leo amekurudishia.
Angalia wewe usianze ile mambo.
Chris Kashililika kakako anafuatilia show kwa uzuri sana. Unajua yule aligombea nafasi fulani ya Young Africans. Anasema anachompenda Mwinyi Zahera ni ukweli wake, yuko transparent sana. Ni message kutoka kwa Chris Kashililika.
Lakini pia Rajab Zomboko brother.
Kwanza sijamuona muda mrefu. Tutapigiana kaka mkuu.
Zomboko, wapi mzee wangu?